Ndio namna ambavyo tuna record, tuna edit kwenye background yako pale chini mtu alipokanyaga aonekane kama amekanyaga real, hajahang, yani hajaelea juu juu. So hebu angalia kwa umakini hii video, nafikiri na imani itakusaidia katika namna moja ama nyingine, au sio bana? Sawa sawa. So nikiingia kwenye Photoshop yangu hapa, after umesha select sasa picha yako vizuri kabisa, hii hapa. Hapa nimesha select tayari. Nafikiri kila mtu anajua story ya kuselect. Select and mask hapo. Ninatoa hizi blemishes huko kwenye nywele juu. Okay. Nitaenda haraka haraka this time kwa sababu si somo gumu sana la leo, si ndio? So huku chini nilikuwa nimeshachagua select kwa uhakika vizuri kabisa. So after hapo naipea okay. Background yako imeshajitenga tayari. Sasa ukiangalia kwa umakini hapa chini kuna background yangu kwa juu nimeweka kitambaa cheupe, alafu chini nimeweka tu board ya rangi ya njano. Sasa kati ya background pamoja na board ili ziwe na rangi moja, kitu cha kufanya after hapo hivi unafanya hivi. Oh shit. Hapa tunataka ziwe zina rangi moja. So ukishaweka hiyo nani, ukisha select hiyo nani yako iko juu kama hivi iko peke yake, unakuja hapa chini hapa unaweka black and white. Ukiweka black and white it means huko chini inaenda kuwa rangi moja. Sawa. Ikisha kuwa rangi moja, unaenda kwenye background zako sasa. Kuna hapo kuna vitu viwili nitawafundisha. Kuna namna ya kuweka hiyo isihang na kuna namna ya kufitisha hii hapa. Kuna watu wengi waliniuliza kuhusiana na hii hapa. Let's say sasa background yangu ni hii hapa. Nataka kuweka hii hapa, sawa? So okay. Background yangu kama ni hii, unaona kwenye hii picha huyu mtu amehang hapo, si ndio? So isikupe tabu, una control T unampitisha tu hivi. Okay? Huyo mtu inabidi afit hapo juu ya hiyo round hiyo hapo. Usijali kuhusu huko chini, si unaona kama inakatika huko chini, usijali kuhusu hiyo. Hakikisha tu mtu wako amekaa katikati kama hivyo, sehemu ambayo ni safi kabisa, inaonekana amekanyaga hapo juu, si ndio? So ukishamaliza hapo hivyo, ikubalie, iwekee tiki huko juu. So kama unavyoona hapa picha hiyo background amekata huku chini, si ndio? Kitu kingine baada ya kuwapa ipa okay hapo, kitu kinachofuata hapo tena unaenda kama unafanya kama una crop sasa hapa hivi. Una crop alafu unaenda sasa una expand hiyo crop yako. Una crop ina expand, so unaona sasa inakuja full. Ikisha kuja full kama hivyo, una reduce tu hivyo kawaida. So unaona huko pembeni zimebaki nafasi nyeusi nyeusi. Hizo zisikupe tabu kabisa. Unaipa okay kama hivi. Ikishaupa okay, ipa okay. Huku pembeni najua kumebaki black na huku black na huku juu kumebaki na nafasi tena. Hiyo isikupe tabu. Sasa unakuja kwenye background yako hiyo hiyo. Unafinya hii select hii ya box hii hapa. Sasa una select hapa hivi hiyo background yako una select huku juu. Ukisha select hapo juu hivyo kwenye hiyo background hiyo, una control na J, una duplicate hiyo kisehemu cha juu ili tushike nafasi tukiexpand juu. So una control J alafu una control T, alafu unafinya shift, alafu unaongeza hivi, yani una stretch hivi. Usiposhika hiyo T, kuna namna fulani ambavyo huwaga inafanya inakuwa kubwa kote. So hiyo haifai kuwa hivyo, kwa sababu kuna muda mwingine background nyingine inataka tu uongeze hapa juu peke yake hapa. Sawa. Sasa unapiga tick hapa hivi. So unakumbuka hiyo ni control J. Sasa hiyo na hii unazimaji, una control na E. Haya, huku pembeni pia jinsi ya kupaweka sawa hapo hapo kwenye hiyo selective tool hii hapa, hii rectangular hii hapa hii. So unaenda una select huko juu, una select hivi, una select hiyo upande wa kushoto wote once. Ukisha select hivyo una control na J. Una select kitu kingine hapa, usiselect mpaka ifike kwenye hiyo round hivi, hapana. Una select tu hiyo sehemu ambayo unataka kuiongeza hapa pembeni tu hivyo. So ukishafinya hivyo una control J.
Ukisha control J inakuja hapa juu, hiyo sehemu ambayo umeiongeza hapo. Sasa ukisha control J una control T, alafu unafinya, ukisha control T unafinya shift, alafu unaiongeza hivi. Rahisi sana yani. Unaipa okay, alafu tena unazimerge hiyo sasa, hiyo ambayo umeiongeza hapo na hii background yako, una control E. Sawa. Same same na upande wa huu wa huku kulia tena unamalizia hivyo hivyo, una select na hiyo rectangular, una control J, una control T, alafu unaishika shift, ukisha control T alafu unaisogeza pembeni hivi, unaipa okay. Sawa. Ukishafanya hivyo una merge. Sasa kama unavyoona hapo, mtu amekaa katikati, sawa. Sawa. Hapo kama unavyoona mtu amekaa katikati, lakini bado pale chini anaonekana ameelea, hajakanyaga chini kabisa. Sasa kitu cha kufanya ili mtu aonekane amekanyaga chini vizuri baada ya kumfitisha kwenye hiyo round hapo chini, next step ni hiyo hapo. Sasa next step sasa, ukishakuwa ume expand hiyo background yako, mtu amefiti kwenye hiyo rectangle, hiyo duara jekundu hilo, una control J hiyo background yako, ama unaihold unaileta hapa, alafu hii ya chini hii, hii ya chini hii unaiwekea blending mode ya, unatoa kwenye normal unawekea color. Ukishawekea blending mode ya color, hii ya juu inabaki normal vile vile. Alafu ukishaiweka hiyo unaiwekea mask. Ukishaiwekea mask, ngoja nikuonyeshe effect yake. Unaona effect ya kuweka hii hapa, hii blending mode yake ukiwekea color hii hapa, huku kwa ndani ndio inakujaga inakuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe hizi effect jinsi zinavyofanya kazi. Ukiweka hiyo subtract inakuletea hivyo, ukiweka sijui hizo difference inakuwekea hivyo. Na kuna blending mode nyingine ni nzuri sana yani, lakini mimi napenda kutumia hiyo color kwa sababu color huwaga inaiongezea tu brightness kidogo sana. So unaweza ukawa mtundu ukajaribu jaribu pia blending mode nyingine pia. Unaona kama hii hapa, hii light, hii linear burn. Linear burn inakaa very natural yani. Hem, ngoja nijaribu hii linear burn. Nikiweka linear burn, ngoja nijaribu hapa hivi kuifuta. Ukishaweka hivyo, unaitia mask ya juu, alafu unakuja kwenye brush yako ya kawaida, alafu unaifuta hapa hivi, unafutafuta hapa hivi. So unaona kama linear burn. Oya, linear burn ni mnyama mzee. Lakini sio kila, haikubaliki kwenye kila picha tuseme. Unaona? So nikiweka hivyo wanaonekana ni kama wamekanyaga chini, wamekanyaga kwenye hiyo round vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini hapo hapo tuende kwenye ile color. Labda hii tutoe kwenye hii linear burn, tuwekee blending mode ya color. So unaona hiyo ya color inakaa rangi yake ni nyepesi kidogo. Ukiweka hivi inakaa kama nyeupe sana hapo chini hapa. Kitu ambacho ikiwa nyeupe hivyo, inanifanya niende kwenye selective tool hii hapa, hii sijui inaitwa nini hii. Nishafinya hapa, naenda kwenye bright and contrast, napunguza bright hapa. Nikishapunguza bright hivyo ndio inakuwa inakaa real sasa. Ni kama mtu amekanyaga. Tofauti na ile nikiweka linear burn, linear burn inanipeleka tu moja kwa moja, yani ni kama mtu amekanyaga hapo chini. Lakini mimi sipendi hiyo kwa sababu kama unavyoona kwanza hapa, nikiweka hii linear burn hapa chini kunakaa kuna contrast, yani uchafu uchafu unaonekana mwingi sana. Lakini nikiweka color inakaa nyeupe hivi, alafu nikija nikiweka hiyo brightness nikipunguza inakaa soft vizuri kabisa, au sio bana? Sawa, hivyo ndio namna ambavyo tuna hiyo ndio namna ambayo tunafanya ile picha isionekane ni kama imeelea pale juu. Alafu kitu kingine, hivyo ndio ambavyo tunaifitisha. Kwa mfano ukitaka kuweka ile round pale chini mtu afit, usiangalie kuhusu nani pale mtu afit kwenye ile round, unaiweka kwanza kawaida, baadaye ndio unakuja una crop upya mtu akishakuwa amefit kwenye ile round, au sio bana? So ni hivyo, ni rahisi sana. So guys, kama umependa tafadhali usiache kusubscribe kwa sababu subscribe, hiyo subscriber yako na like yako na comment yako ndio inanifanya niendelee kutoa video nyingine na nyingine na nyingine. Thank you so much. Tukutane muda mwingine. So ni hivyo, ukishamaliza hapo hivyo, Kitu kingine, ngoja niwaonyeshe kitu kingine. Unaona hapa hivi mtu alikanyaga kwa background yake ilikuwa ni njano, lakini viatu vyake na yeye bado vinaonekana vina rangi nyingine tofauti. Hiyo na yenyewe sikutisha sana. Unaweka hapo juu hapo, unaweka black and white. Unaweka black and white. Inakuwa black and white kote, si ndio? Haya, ukishaweka black and white, una reduce hizo yellow na reds. Hivyo, ukisha reduce yellow na reds hivyo, una control I kwenye hiyo hiyo. Ukisha control I, unakuja kwenye normal brush, unaanza kubrush zile sehemu ambazo unaona aha ni nini, unaona zina rangi tofauti, viatu vina rangi mbaya tuseme, si ndio? So una brush hivyo, una brush, ikishakubali tayari, ukishakuwa umebrush tayari, una merge hii hiyo na hii, hicho ki PNG cha watu na hiyo black and white, unazimerge, una control E. Ukisha control E zinakuwa zimejinani sehemu moja hivyo. So hivyo ndo ambapo tunafanya. So ukishamaliza hapo, hiyo picha yako inakuwa tayari, unazimerge zote once, una save kazi yako na unakuwa umeshamalizana na story ya kubadilisha background.